Ya Kitui, wale waheshimiwa, uko na Mheshimiwa Gakuya, gavana mtarajiwa wa Nairobi, anataka kusafisha Nairobi yote, na lakini mjumbe wa Embakasi North, na ukose mheshimiwa ndugu yangu ataonyesha wengine au wengine. Sasa hapa hii orodha itatambulishwa, watamtambulisheni Jicho Pevu. Kabla kufanya hivyo, kuna mama huyu ako kwa list yako, huyu tunamuona huyu, andika jina ya County Women Rep, mama huyo ako na jina yako hapo. Asante. Tunajua wale ambao wanawania viti tofauti tutawajulisheni na Mheshimiwa Jicho Pevu. Lakini watu wa Mombasa, inasemekana ile inaitwa blue economy. Saa hii tumetoka upande wa Kwale hapa na tukaona mlima ambao unajulikana kama Mlima. Hiyo ni mali ya watu wa pwani, lakini Ruto na Joho wanataka kuuza hiyo mlima. Mtakataa maneno hayo? Ati Joho anasema watu wa Mombasa ni watu wake, muko kwa mfuko wake. Kumekucha ama wangapi wanasema kumekucha Mombasa, hatuwezi tena kutawaliwa na watu aina hiyo. Hata wanasema blue economy na wanataka kunyanyasa watu wa Mombasa na watu wa pwani. Kwa hivyo wenyeji wa pwani ni makuso wa Riggy G, si ni kweli? Wangapi makuso wa Riggy G huko wote hawa? Na ndio nasema yule ambaye amevinyiliwa, yule amevinyiliwa na Ruto, huyo ni kuso wangu na ni kuso wa Riggy G. Wangapi wamevinyiliwa na Kasongo? Tunataka tuone. Tumesema leo ili niwapashe ndugu zangu wengine. Tumesema leo Ruto amekuwa na tabia ya kutumia magoons, wahuni, kuharibu mikutano ya ile serikali ambayo inangojewa na wananchi. Tumesema usipokoma kutumia wahuni kupiga wananchi, sisi tutaanzisha tena yale mashtaka ya ulimwengu mzima ya kuharibu demokrasia Kenya hii.
Maswali mawili tu. La kwanza, nyinyi watu wa Kongowea, kusema tu la ukweli wa Mungu, nyinyi mmeamua ya kwamba gavana anayekuja wa Mombasa ni Moha Jicho Pevu? Mmeamua? Mmeamua? Ako wapi huyo Jicho Pevu? Ako wapi? Ndiye huyu. Ya pili, Party leader, nikubalie nizungumze na watu ambao wametoka Makueni, Machakos na Kitui. Kwa sababu
Na kuharibu na kuchukua hata mamlaka ya polisi. Sasa tukisikia polisi wajue ukitumiwa kupiga tear gas, wewe mwenyewe ndio utasimama katika mahakama na kujibu maswali hayo. Wangapi wanasema Kenya ni demokrasia na sio nchi ya wahuni? Wangapi wanakubali hiyo? Kwa sababu tutajua watatumia wahuni, na sisi tunasema kila wanalofanya wakitumia wahuni hawa, tuna document, tunachukua record. Hiyo record itatumika kwa sababu tunajua huyu Ruto ni kama anasema hata akishindwa atakatalia kule kwa Ikulu. Akishindwa ataenda. Wangapi wanasema tutamtoa huko akiendelea hivyo? Kwa hivyo tutaongea yale mengine mengi kwa sababu ndugu zangu wengine wako hapa. Wacha nimkabidhi aliyekuwa mkuu wa sheria Kenya nzima, spika wa bunge ana sifa, mwenyekiti na ama kiongozi wa chama cha DP, Mheshimiwa Justin Muturi. Makofi kwake.
Haya, haya, haya. Likoni hoye! Likoni hapa mumeamua? Mumeamua? Sasa mimi niko kadi. Je, nyinyi? Mko kadi? Mko tayari? Wahenga walituambia Siku za mwizi ni ngapi? Ngapi? 40. Ule utafiti umefanywa duniani nzima umeonyesha kwamba kwa marais wote duniani, rais ule mfisadi zaidi, ule mwizi, ufisadi ni wizi ama namna gani? Ule mfisadi sugu duniani mzima kwa marais ni William Kipchirchir Arap Ruto. Huyo jamaa siku zake 40 zimefika hazijafika? Lazima tumtimizie wakati wake tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Siku zake 40 zitatimia siku hiyo. Wangapi hapa Likoni wanakubaliana na hayo maoni? One term, one term, one term. Jambo tu, kwa sababu kesho bado tuko nanyi hapa. Vile kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka amesema pale Tononoka. Lakini kabla sijampatia ndugu yangu nafasi, nataka tu kutoa onyo moja, kwa sababu nimeona nyinyi mmesema mwezi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo ni nyumbani, ama namna gani? Sasa tunabakia na mtu mmoja tu anaitwa IEBC. Tunawaambia hivi, IEBC, ile kandarasi, the contract you gave to Smartmatic is expiring on 21st of May this year. You must begin in earnest as a matter of national security and importance the procurement of another provider of, is it in a, haisikiki? Another provider of technology to the IEBC, kwa sababu Wakenya wamechukua kura na wako tayari, wako na haja, wako na nia ya kumpeleka Kasongo nyumbani. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi kwa sababu ni Wakenya tunasema Kasongo, yale umefanyia Wakenya ni maovu mengi, uuaji. Hapa Mombasa hii tulikuja na yeye tukafanya economic forum. Yale yote ambayo aliahidi watu wa Mombasa. Si mlimsikia akisema ati gas mtungi itatoka 2800 ikuje 300. Imeshuka haijashuka? Imeshuka kweli? Badala yake wiki jana tu tumeona ni bei ya mafuta ameongeza. Lakini Kasongo hana bahati. Alikuwa amekimbia pale Rome, Italy. Alikuwa anafikiri atakutana na Pope amuombee. Tulikuwa tunafikiri kweli anaweza ombewa hata wizi hii apunguze. Lakini Pope aliposikia mwizi sugu duniani anakuja Italy, Pope akaja Afrika. Sasa Kasongo arudi jana, ukimwangalia uso jamaa ako na huzuni. Kwa hivyo Kasongo lazima tu.